Mtazamaji, imetoa nambari mpya za kisasa za usajili wa magari zilizo na mbinu za kiusalama zilizoimarishwa ili kupunguza ughushi na kuhakikisha wauzaji magari wanalipa ushuru. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa nambari hizo za kisasa zitatolewa katika muda wa miezi 18 na zitakuwa na vifaa vitakavyosaidia katika kukomesha ulaghai na wizi wa magari.
Wizara ya Uchukuzi imesema kuwa kuna magari milioni 4.8 yaliyosajiliwa humu nchini zikiwemo pikipiki na matrela. Hata hivyo, serikali imesema kuwa mwaka 2016 imekuwa ikiazimia kuanzisha matumizi ya nambari mpya za kisasa za usajili kutokana na kutumiwa vibaya kwa nambari zilizoko kwa shughuli za udanganyifu.
In as far as the registration of motor vehicles concerned, the new number plates that are aligned to teams and NTSA programs as a journey towards dealing with insecurity in this country.
If you talk to some bankers, they have been left holding logbooks of vehicles that are essentially registered in a fake manner. Their details cannot be traced. They have already lent out colossal sums of money to individuals who have since vanished. And because they know that the number plates have been changed and so on, they cannot trace the vehicles even when they were used as collateral and so on. So we're also helping the finance sector in doing that.
Kila nambari ya usajili itakuwa na utambulisho wa kipekee ili kuimarisha uwazi katika usajili wa magari. Daktari Matiang'i alisema kuwa hatua ya kuanzisha matumizi ya nambari hizo mpya itahakikisha kwamba takwimu za kila gari zinaanzia inapoingizwa humo nchini na hivyo kuifanya rahisi kuifuatilia, kwani nambari hizo zitakuwa na mfumo wa utambulisho kupitia nambari ya utambulisho wa gari hilo kuambatana na sheria ya trafiki ya mwaka 2016.
We are going to have new traffic number plates rules, which will cover about 12 categories of vehicles. And so today really is a very big milestone that what seemed a dream then has become a reality. It's so important to us because it forms a basis of monitoring a movement of transport vehicles and other vehicles, personal vehicles.
Today is a major milestone to see this production facility, which is now bringing to life or even bringing our vehicles and making them finally digital and accessible to our security services, to the insurance, to the banking, so that everybody can now be able to interact and work well with their vehicles.
Haya yanajiri huku wasiwasi ukiibuliwa kuhusiana na ongezeko la visa vya wahalifu wanaotaka kukwepa kulipa ushuru kutumia nambari sawa za usajili wa magari.
The new plates are assisting us to synchronize the data sets that we have so that we not only have accurate identity of the vehicles, but we'll also have accurate information on the background and origins and ownership of the motor vehicles.